Mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema nimewapa amri, nimewapa sheria mpya, alafu anasema pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda. Kwa hiyo Agano Jipya, kipimo cha kumpenda mwingine sio kama unavyojipenda, bali kama Kristo alivyokupenda. Kwa hiyo ukiangalia pendo la Kristo, vile ambavyo ulikuwa hufai, ni mwenye dhambi, alivyokupenda akakusamehe. Kwa hiyo ukiona huo upendo, na wewe unatoa huo upendo kwa kumpenda mwingine. Ndio maana anasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, ukisoma kwenye maandiko, maandiko yanasema Mungu amelimimina pendo lake ndani yetu. Kwa hiyo lile pendo la Mungu ambalo maandiko yanasema ni sheria mpya, ni amri mpya, amelimimina ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu kwenye Agano Jipya hutafuti namna ya kumpenda mwingine, ni kitu kinatokea ndani, unacho kimejaa tele. Ukiona humpendi adui yako, jiulize mara mbili. Ndio maana Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Lakini hakutupa jukumu tu la kuwapenda, akamimina na pendo lake ndani yetu, ili sasa ile upendo litusaidia kuwapenda adui zetu na kuwaombea wanaotuudhi. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa hiyo Mungu ameiandika amri mpya, na hiyo amri mpya ni amri ya upendo.